Iqra FM.
Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wassalatu wassalamu ala nuril yaqin sayyidina wa maulana Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa ashabi ghurri mayamin. Ndugu waandishi wa habari, leo tarehe 14 ya mwezi huu wa 8 mwaka 2024, Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA mkoa wa Mwanza tumewaita waandishi wa habari hapa katika ofisi za BAKWATA mkoa wa Mwanza. Lengo na dhamira ni kuja kushirikiana nanyi kupaza sauti, kutoa taarifa kwa lengo taarifa hiyo iwafikie Waislamu wa mkoa wa Mwanza na wasiokuwa Waislamu wenye mapenzi mema katika umoja, utaifa, maelewano, masikilizano na katika kuendelea kudumisha amani ya nchi yetu. Ndugu waandishi wa habari, Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA mkoa wa Mwanza kupitia kwenu tunapenda kuujulisha umma wa wanamwanza kushiriki na kuhudhuria mashindano makubwa ya usomaji wa Qur'ani kwa wasichana ambayo yatafanyika jijini Dar es Salaam. Mashindano hayo yatafanyika tarehe 31 mwezi wa 8 mwaka 2024 katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam, ambapo malengo makubwa ya mashindano hayo, moja, ni kuhamasisha usomaji wa Qur'ani na kuingiza upendo wa Qur'ani katika nyoyo, ikiwa ni pamoja na kusoma na kuhifadhi Qur'ani yenyewe. Mbili, kuwaenzi wasomaji wa Qur'ani wote waliotangulia mbele ya haki na wale waliotoa mchango mkubwa katika kuisoma na kuihifadhi Qur'ani tukufu. Tatu, kuzindua mradi wa kurekodi msahafu kwa kiraa zote 10, ikiwa ni hatua kubwa katika kuongeza ufahamu na upatikanaji wa usomaji sahihi wa Qur'ani tukufu. Mgeni rasmi wa mashindano hayo ni Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan, huku mgeni maalum akiwa ni Daktari Muhammad Abdul Karim Al-Isa ambaye ni katibu mkuu wa Muslim World League iliyoko nchini Saudi Arabia, yani Rabita. Uongozi wa BAKWATA mkoa wa Mwanza unawaalika Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Tunaposema wasiokuwa Waislamu tuna maana kwamba jambo hili la Qur'ani ni jambo la kiroho, ni jambo linalomhusu kila binadamu, kwa sababu Qur'ani ndani mwe kuna mambo mengi ambayo yanausaidia umma na kuisaidia jamii. Kwa hiyo tunawaalika watu wote, huku tukiwasisitiza viongozi wote wa BAKWATA kuanzia ngazi ya msikiti, ngazi ya kata, ngazi ya wilaya, mkoa wenyewe wa Mwanza kwa ujumla wake, pamoja na jumuiya zake zote mbili, kwa maana JUAKITA na JUVIKIBA, idara zetu zote hapa mkoani Mwanza kwa ujumla wetu, kuhakikisha wanahudhuria katika mashindano hayo bila kukosa. Katika kuweka urahisi wa kuhudhuria mashindano hayo, uongozi wa BAKWATA mkoa wa Mwanza umeweka utaratibu wa kuratibu safari kwa pamoja, na kwa yoyote yule ambaye yuko tayari katika safari hii, japokuwa kwa viongozi wa baraza msisitizo wao kwao ni wa aina yake, Kwa maana kila kiongozi wa baraza kwa ngazi tulizozitaja, kwa maana ya msikiti, kata, wilaya, mkoa, anatakiwa ahakikishe kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuwa yumo ndani ya safari hii ya kuelekea Dar es Salaam kwenda kumuunga mkono Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania. Ndugu zangu, nataka niwajulishe kwamba tuna wajibu wa kumuunga mkono Mheshimiwa Mufti Daktari Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana Mujaddidul Asri kwa mambo makubwa anayoifanyia nchi yetu na kuifanyia dini yetu. Mufti, hili la mashindano haya ya Qur'ani katika uwanja yatakayofanyika uwanja wa Taifa, kwa maana uwanja wa Mkapa, ni mwendelezo wa matukio ambayo yameendelea kuipa heshima dini yetu na kuifanya dunia kuiona dini yetu na kuiona nchi yetu. Na mufti huyu tumepata bahati, ni mufti wa viwango, ni mufti anayekubalika ndani ya nchi na nje ya nchi, na dunia ilimuona kitambo. Nakumbuka ni mufti huyu Rais Asisi wa Misri alifika mahala kumpa tuzo mufti huyu. Lakini mufti huyu ameleta mabadiliko makubwa. Ni yeye ameanzisha vitu vingi ambavyo mwendelezo wake ni wa kudumu daima. Leo tuna kitu kinaitwa Darul Maarif, chuo maalum cha watu kusoma dini yao, ili tusipate viongozi wa kuokota, tuwe na viongozi rasmi wanaotokana na ilmu ya dini iliyosalimika. Lakini mufti huyu ametuletea kitu kinaitwa BOA, BAKWATA Online Academy. Watu wanasoma uongozi, wanasoma mambo mbalimbali. Ni mufti huyu. Lakini ni mufti huyu ambaye ameleta umoja wa Waislamu bila kujali taasisi, madhehebu, mahala anakotoka mtu. Ni mufti huyu. Ni mufti ambaye amelifanya baraza nchi nzima kuchangamka. Leo hakuna mkoa utakwenda isipokuwa kuna mambo yanafanyika ya kimaendeleo. Sisi mkoa wa Mwanza tunaendelea na ujenzi wa vituo vya afya katika wilaya zetu zote 7. Tunaendelea na miradi yetu mbalimbali ukiwemo wa Ahlul Khair. Yote haya anayafanya mufti huyu. Mufti huyu, hili si la kwanza. Tumewahi kufanya mashindano hapa ya nchi takriban 30 ikafanyika Tanzania, mufti huyu. Lakini mufti huyu ameonwa katika lile baraza la Afrika la wanazuoni wa Afrika linalosimamiwa na mfalme wa sita Muhammad Sadis wa Morocco. Ni mufti huyu. Leo zinakuja katika nchi yetu nchi 11 zilizoshindana zikasimamiwa na Rabita, sasa wanakuja kufanya mashindano katika nchi yetu. Hii ni heshima kubwa kwa nchi, ni heshima kubwa katika Uislamu, ni heshima kubwa kwa Tanzania, na ndiyo maana tumeambiwa mgeni rasmi atakuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Wana Mwanza, shime alaikum. Sote tujiandikishe, tusogee BAKWATA mkoa wa Mwanza. Utaratibu umewekwa. Kwa mawasiliano zaidi wasiliana na Ustadh Muhammad Barwani Kabeke kwa simu nambari 0758 54 05 60, 0758 54 05 60, 0758 54 05 60. Kwa ujumla wetu viongozi wote wa baraza mkoa wa Mwanza tumekubaliana sisi sote tutaongoza msafara wa wanamwanza kuelekea Dar es Salaam. Kama tunaweza kwenda kwenye mambo mbalimbali ya kidunia, kwenye matamasha mbalimbali ya kidunia, vipi tusende kuienzi Qur'ani? Katika Uislamu viko vitu vitatu lazima viungwe mkono, na vitu hivyo havina madhehebu wala taasisi, nacho ni Qur'ani, naye ni Nabii Muhammad na Kaaba Sharif. Kwa mambo haya tuyaunge mkono. Sasa hili la Qur'ani ambalo mufti amelisimamia na anakwenda kulisimamia, nyote ni mashahidi. Hata juzi mufti katunga kitabu maalum kinachoitwa Mmomonyoko wa Maadili, Nani Alaumiwe. Yote haya ni kuifanya jamii ya Kitanzania ikae sawa sawa. Sasa yanapokuja mashindano haya kwa wasichana, lengo ni kuendelea kuwafanya watu waendelee kuwa na hofu ya Mungu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa Kwa niaba ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA mkoa wa Mwanza, Mungu ajalie wana Mwanza tutoke kwa kishindo tukielekea Dar es Salaam tarehe itapofikia, ili tukafanye tulilolikusudia. Mwenyezi Mungu atusamehe madhambi yetu, atuingize katika pepo na atukinge na moto. BAKWATA mpya, jitambue, badilika, acha mazoea.
Kwa majina anaitwa Hamisi Almasi Bilali. Nafasi yangu ni kadhi wa mkoa huu wa Mwanza. Tuna namna nyingi tangia vizazi na vizazi katika kuboresha kitabu cha Mungu hichi, kusomesha madrasa watoto kwa watoto. Kama sisi tulikuwa watoto, wazazi wetu walikuwa watoto, wote wamepelekwa kwenye madarasa mbalimbali kwenda kuisoma Qur'ani hii tukufu kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Na hivi ndio tunavyoendeleza mpaka sasa, pako hivyo Tanzania nzima, kila mkoa, watu misikitini, majumbani, madarasani, katika habari ya hii Qur'an Karim. Na leo hii tuna tamasha la kuzidi hilo la kuitangaza Qur'ani, ambapo tamasha hili tujaliwapo na Mwenyezi Mungu litafanyika Dar es Salaam mnamo siku za wiki mbili mbele huko kwenye tarehe 30 huko katika viwanja vya Benjamin Mkapa huko Dar es Salaam. Kwa hiyo wito tunawaita Waislamu wote wa mkoa wa Mwanza watakaojaliwa, basi tutoke tukamuunge mkono Mheshimiwa Mufti na harakati hizi za kuifanya Qurani juu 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 zaidi Dar es Salaam hapa. Tutaondoka hapa tarehe 29 tukijaliwa. Kwa hiyo tunawaomba Waislamu wajitokeze popote walipo, ngazi ya msikiti, ngazi ya wilaya, ngazi ya mtaa, ngazi ya mkoa, tufunge safari kwenda Dar es Salaam kwenda kukamilisha tamasha hili huko. Asanteni sana.
Mimi ninaitwa Moshi Juma Shabani, ni mwenyekiti wa halmashauri ya BAKWATA mkoa wa Mwanza. Leo tumekuwa na mazungumzo na waandishi wa habari yanayohusiana na wito wa kuhudhuria mashindano ya kimataifa yatakayofanyika Dar es Salaam. Kwa nini tunatoa wito? Tunatoa wito kwa sababu kama mtakumbuka, kwa miaka ya nyuma Qur'ani ilikuwa imesahaulika, na kama ilikuwepo mashindano basi yalikuwa ni mashindano ya msikiti na msikiti, na wakati mwingine hayafikii hata kwenye taifa. Lakini leo mshtuo uliotolewa sasa umekuwa ni ule ambao mashindano kwa kimataifa. Katika mashindano haya kutakuwa na watu kutoka Marekani, kutakuwa na watu kutoka Saudia, kutakuwa na watu kutoka Morocco, kutakuwa na watu kutoka Iran. Na sisi Tanzania ndio wenyeji, hata kama hatuna mtu mle, lakini sisi ndio wenyeji tunaoukusanya ulimwengu, kwamba watu wanakuja hapa ulimwengu mzima wanakutana Dar es Salaam ili kuhakikisha kwamba wanahudhuria kuiangalia Qur'ani yetu. Sasa Qur'ani hii ndio sisi tumesema kwamba kwa sababu Qur'ani ni mwongozo wa maisha, tumesema kwamba aliye Muislamu na asiye Muislamu wote tujumuike, kwa sababu yale ni maneno ya Mwenyezi Mungu wala sio maneno ya mtu tena binafsi na nini. Tukusanyike pale ili tuweze kuhudhuria, tuangalie kwa manini na tunajifunza. Kama wenzetu wameweza kutoka Marekani, wameweza kutoka Ujerumani, wameweza kutoka Morocco, wakuja Dar es Salaam. Sisi wenye Dar es Salaam eti hatuwezi kutoka Mwanza na kwenda pale nani Dar es Salaam. Kwa hiyo sisi tunasema kwamba Mwanza inajulikana, ni kanda inayojulikana katika hali ya Uislamu. Tunatoa wito usema kwamba twendeni jamani, ni swala la siku moja, tarehe itakapofika tukitangaziwa, basi sisi wote twende kule. Lakini la pili tumesema kwamba ikiwezekana wale watakaotaka twende kwa umoja, basi mkoa wa Mwanza unatayarisha safari hiyo. Kwa hiyo ukiwaona viongozi wa BAKWATA mkoa wa Mwanza pale, watakwambia kwamba unaondoka vipi, kwa sababu nategemea wakati mwingine tukodi hata gari twende kwa umoja wetu.
Kwa majina naitwa Sikitu Abubakari, ni mjumbe JUAKITA mkoa wa Mwanza. Katika kuelekea mashindano ya kitaifa ya usomaji wa Qur'ani, ningewahamasisha wanawake wenzangu wajitokeze kwa wingi kuhudhuria katika mashindano hayo. Pia tuwasomeshe watoto wetu dini yetu ya Kiislamu.
Iqra FM.